Kamati ya Baraza la Wawakilishi la Marekani inayochunguza uvamizi uliotokea kwenye jengo la bunge Januari 6 inatarajiwa kutoa ripoti yake kesho Alhamis. Ripoti hiyo itatoa fursa ya kuanzishwa kwa mjadala kuhusu rekodi ya kihistoria kuhusiana na sababu na athari za shambulizi hilo lililofanywa na Wamarekani dhidi ya serikali. Kamati hiyo inatarajiwa kutoa utangulizi wa maelezo kuhusu uchunguzi wake wa miezi 11 Alhamis usiku. Zaidi ya watu 1,000 wamehojiwa na kamati hiyo na maelezo machache sana kuhusu uchunguzi huu yametolewa kwa umma, hasa kupitia mahakamani wakati kesi kuhusu washukiwa zinaposikilizwa. Watu 800 wamefunguliwa mashtaka kuhusiana na shambulizi dhidi ya bunge lililotokea Januari 6 na watu kadhaa wanaendelea kukamatwa kila wiki kuhusiana na tukio.